Na tukianza uchambuzi wa magazeti kwa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Twite ngoma wajilipua, ni taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Mrundi atibua Mingo Simba Majwega mpaka kieleweke, ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na kuna ligi kuu Hispania na ratiba hapa katika ukurasa huu leo Jumamosi, Everton na Aston Villa saa 12 jioni, Southampton na Stoke saa 12 na West Brom na Arsenal ni saa 12 jioni. Manchester City na Liverpool watacheza saa 2 na dakika 30 usiku. Watford na Manchester United watacheza saa 9 na dakika 45 alasiri na Chelsea na Norwich watacheza saa 12 jioni. Van Gaal amfungia kazi Gomes ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele ikipatikana ndani katika ukurasa wa 11. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Twitter yajilipua, ngoma ashuka, Tega apata mrithi wake CECAFA, dondoo 9 za mawaziri wakuu wa Tanzania, na kuna habari picha ikionyesha kocha wa timu ya Yanga akiwa na wachezaji wake. Na dakika 90 imeandika machali wa Arachuga wa Aswa, JKT Oljoro nao wabishi kiaina. Ukurasa wa tatu umeandika Mrundi atibua Mingo Simba Majwega, Minziro kutua African Sports. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti umeandika win or forget, Ulaya nzima ni mlipuko balaa. Hapa kuna Cristiano Ronaldo na Sergio Aguero. Cristiano Ronaldo kazaliwa Februari 5, 1985 huko Ureno, mwenye urefu wa futi 6 na inchi 1. Nafasi anayocheza ni mshambuliaji katika timu ya Real Madrid, akichezea jezi namba 7 katika taifa la Ureno. Sergio Aguero ni amezaliwa Juni 2, 1988 huko Argentina akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 8, nafasi ya ushambuliaji klabu ya Manchester City, jezi namba 16 katika taifa la Argentina. Hili ni gazeti Mwanaspoti na hizi ndizo taarifa zilizopewa kipaumbele katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Elias Maguri auzwa TP Mazembe kwa shilingi milioni 100. Majwega aanza kazi Simba Sports Club, vurugu tupu. El Clasico ni Madrid na Barcelona saa 2:15 usiku katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Yanga yapiga mtu 10, Mwashiuya afunga hat-trick. CAF yazuia usajili Yanga Sports Club. Mkwasa ashitakiwa FIFA. Ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikipatikana katika kurasa za ndani. Hiyo ni baada ya Stars kuchapwa 7-0. Tukiingia ukurasa wa pili wa gazeti Champion limeandika CAF yazuia usajili Yanga Sports Club, Magufuli aanza kuwakumbuka wanamichezo, tusikate tamaa kwenye challenge, Neymar ni zaidi ya Messi, Ronaldo, na Majwega aanza kazi Simba Sports Club. Ukurasa wa tatu umeandika Mtibwa yatafuta mabao ya ngoma, Maguri auzwa TP Mazembe, Kibaden atamba na challenge bila Samatta ulimwengu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika El Clasico leo, Messi bado kizunguzungu. Na kuna mechi za La Liga na ratiba ya mechi hizo ambazo zitachezwa zikiwa zinaonyeshwa katika Azam Sports HD. Tukitazama gazeti Bingwa ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga yapiga mtu 10-0, Mwashiuya apiga hat-trick. El Clasico leo Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 11 2015, Real Madrid wanacheza na Barcelona saa 2:15 usiku. Chelsea yaivamia Manchester United kwa Neymar, ni habari katika ukurasa wa 24. Wakongo wamweka Maguli Chemba saa 2 da. Azam waikomalia Simba kwa Majwega. Mwenyewe aanza tizi Msimbazi, ni taarifa katika ukurasa wa 3. Tenga Baste na CECAFA. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Andre Coutinho akwama Brazil, Yanga yapiga 10-0, Wakongo wamweka Chemba Maguli, Azam waikomalia Simba kwa Majwega. Ukurasa wa tatu gazeti Bingwa umeandika Cannavaro Tambwe kuonyeshana kazi leo, Msudani amrithi Tenga CECAFA, Stewart agoma kusajili wapya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika tutakabana hapa hapa, Chelsea yaivamia Manchester United kwa Neymar. Ni gazeti Bingwa na kuna ratiba pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ya ligi kuu England kuwaka moto leo. Na uchambuzi wa gazeti hilo la Bingwa unatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli nitapasua majipu, ole wao wateule wake mafisadi, wakubwa wa dawa za kulevya, wakwepa kodi, watumishi wazembe wasioendeleza viwanda. Ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa pili na watatu.
Na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli wakati akihutubia bunge hapo jana. Dakika 30 za sekeseke la Ukawa bungeni, zomea zomea yao yawatia joto viongozi, waimba Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif. Zitto ageuka, Magufuli aagiza mamilioni ya sherehe ya bunge yapelekwe Muhimbili, utajiri wa Dangote waporomoka. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Magufuli nitapasua, ni taarifa ikiwa na nafasi kubwa na sehemu ya ukurasa wa tatu kukiwa na habari picha ikionyesha marais wastaafu kuanzia kushoto Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume wakisikiliza hotuba ya ufunguzi wa bunge la 11 iliyotolewa na Rais John Magufuli Dodoma jana. Dakika 30 za sekeseke la Ukawa bungeni ni taarifa katika ukurasa wa tatu, na ukurasa wa nne umeandika Zitto ageuka, Rais Magufuli aagiza mamilioni ya sherehe ya bunge yapelekwe Muhimbili. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Idi na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Waziri Mkuu Majaliwa aapishwa ni taarifa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mtanzania, na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania umeandika Zanzibar Heroes Kili Stars kazini challenge. El Clasico ni Real Madrid na FC Barcelona. Bifu la Wema na Kajala ni zaidi ya milioni 13. Julio awashukia viongozi Simba. Na gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ukawa watoa msimamo mzito. Wabunge wa upinzani, kilichofanyika bungeni kwa spika kuwatoa ni kinyume cha demokrasia na hawatamtambua rais. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Wabunge wa Ukawa wakitoka bungeni ndio habari picha inayoonyesha baada ya kuamriwa na spika wa bunge Job Ndugai kufuatia kupiga kelele wakipinga rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuwepo bungeni kinyume na sheria. Magufuli nitatumbua majipu ni taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Vipaumbele vya serikali ya Rais Dr. Magufuli, cha kwanza ni rushwa, cha pili ni mgogoro Zanzibar, cha tatu migogoro ya ardhi, 4 bandari, 5 maji, 6 TRA, 7 TANESCO, 8 maliasili, 9 huduma za afya, 10 elimu, 11 polisi, 12 reli, 13 ATC, 14 mikataba, 15 viwanda vilivyobinafsishwa, 16 ni ajira na 17 ufisadi. Zitto Ukawa wako sahihi. Mbunge huyo wa Kigoma mjini amepinga kitendo cha wabunge hao kutolewa. Mauaji ya bilionea Msuya, jaji mkuu wa Tanzania amekubali ombi la washtakiwa 7 katika kesi hiyo kufuta mpango wao. Na tukiingia ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili una habari picha ya kuapishwa ambapo Rais John Magufuli alikuwa akimwapisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, sherehe iliyofanyika Ikulu ndogo ya Chamwino mjini Dodoma jana. Usalama polisi na wabunge kuhojiwa Zanzibar. Rais wa Msumbiji ampongeza Rais Magufuli. Mahakama ya Afrika yatupilia mbali kesi ya Mtanzania. Na ukurasa wa tatu umeandika nitatumbua majipu Magufuli ahidi kushughulika na migogoro ya Zanzibar, ashangaa watumishi kusafiri mara nyingi kuliko kwenda kusalimia wazazi wao, ataka sheria manunuzi ya umma mbaya ibadilishwe. Na ukurasa wa 4 umeandika Ukawa watoa msimamo mzito, hotuba ya Rais Magufuli yafufua matumaini wapinzani wabezwa. Zitto Ukawa walikuwa sahihi. Ukurasa wa 5, serikali yatoa msaada wa chakula tani 2000 Sudani Kusini. Msajili avitaka vyama vya siasa kuvunja vikosi vya ulinzi. Na Beta TDIS zitasaidia kuendeleza biashara nchini. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika vita ya kumsaka Maguli ya kolea. Kocha wa Yanga adai itakuwa vizuri kama klabu hiyo itaamua kumsajili Stand United, yasema haina mpango wa kumpiga bei mshambuliaji huyo. Tenga apata mrithi CECAFA, Liverpool, Manchester City shughuli pevu. Big match ni leo Novemba 21 kati ya Real na Barcelona katika uwanja wa Bernabeu. Watazamaji zaidi ya 80,000 wanakadiriwa kushuhudia mtanange huo saa 1 na dakika 15. Na tukilitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika hii funga mwaka, rushwa na ufisadi, natambua ugumu wa vita hii, maana wahusika sio watu wadogo. Dawa ya jipu ni kulitumbua, na mimi nitatumbua jipu. Naomba mniombee wakati nikitumbua majipu haya. Ni taarifa hiyo ikiwa na vipande ama vipengele vya hotuba aliyoitoa jana Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli akihutubia bunge mjini Dodoma. Uchakachuaji mwisho, dawa za kulevya, swala la muungano, wakulima, wafugaji, Afya na hospitali, nyumba za walimu, serikali na viwanda. Ukawa watia mchanga uzinduzi wa bunge Dodoma, shilingi 356 bilioni za teketea safari za nje. Na ukurasa wa ndani wa gazeti hili umeandika Ukawa watia mchanga uzinduzi bunge, Rais Magufuli ainisha vipaumbele vyake, hotuba ya Magufuli ya wakuna wengi. Na ukurasa wa 4 umeandika Majaliwa akabidhiwa rasmi mikoba ya Pinda, Magufuli safari za nje zingejenga kilomita 400. 1187 ni idadi ya magari ya wagonjwa ambulance ambazo zingeweza kununuliwa kutokana na gharama za safari za nje zilizogharimu shilingi 356.3 bilioni. 509 ni idadi ya zahanati ambazo zingejengwa kwa kutumia kiasi hicho cha fedha za safari za nje. 11,876 ni idadi ya madawati ambayo yangetengenezwa kwa kutumia kiasi hicho cha fedha. 47,506 ni idadi ya vyumba vya madarasa ambavyo vingejengwa kutokana na fedha hizo za safari za nje, na 131,962 ni idadi ya pikipiki ambazo zingenunuliwa na kutokana na fedha hizo za safari za nje na kugawiwa maofisa kilimo. Ukurasa wa 5, ghorofa la shilingi 500 milioni la bomolewa, ni mali ya mfanyabiashara lilijengwa miaka 20 iliyopita. Na taarifa hii inaambatana na habari picha, ambapo habari yake umeweza kuiona pia katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Betty Omara.